Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nitumie maneno ya ulama bulaghau wa fusahau, airuni adhanan saghiyan au wa'iyan wa quluban khashi'a linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, tuaidhike na chukue mazingatio. Allah asema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utafaa waumini. Ipo klipu moja ndefu ambayo tahaddathna fima madha, tumesimuliana mawiki yaliyopita kuhusiana na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli sala ya mtume hatujaanza kuizungumza leo, na insha Allah kila mara tutaizungumza, na ninafurahi sana watu wakitaharik, watu wamechukua hatua na watu wengi wamechukua azaim na wengine wametekeleza. Mimi mwenyewe nasikia faraja kwamba kullu jiha, kila upande ninapopata simu nyingi, kaifa nusalli nabiyuna al-a'zam, watu wakiuliza sasa tumsalieje mtume sallallahu alaihi wasallam. Pata simu za Amerika kuhusiana na sala ya mtume. Ikanibidi sasa nitoe klipu fupi jinsi gani watu watekeleze zile idadi za kumsalia mtume, kwa sababu wengi wanasema klipu ile imewasisimua, lakini kana kwamba imeishia kati. Na mimi nikatumia online yangu peke yangu kuelezea sala ya mtume kwa kifupi. Watu wametekeleza. Namshukuru mtu mmoja amenipigia simu leo katika wengi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amwezeshe, japo sikutoa kwa lengo hilo kwamba ameniuliza napatikana wapi senta yangu ili apate kuja kunikirimu kwa sababu ya salatu ala nabii. Leo nimepata simu hiyo na watu wengi wamenishukuria, na watu wengi sana, hakuna ambaye ameniambia sijaona chochote, bali watu wapo kazini. Mpaka nafsi yangu inasisimuka jinsi gani watu hawa muda mchache kama huu wamekuwa kazini. Ni kuonesha jamii na matatizo. Jamii imezungukwa na madeni, jamii na maradhi, watu hawana raha, watu wanaishi kwa dhiki, watu wamechawika, wamefanyiwa mambo ya sihiri, watu wana bughdha, kuna watu wana kesi nyingi. Kuna kisa maarufu sikitaji, lakini yuko mtu mmoja na ni kisa maarufu, alilipiwa deni kwa sababu ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, deni ambalo lingesambaratisha familia yake. Kwa hiyo ni kweli sala ya Mtume ni munjiati, inaokoa mambo mengi sana, inapandisha daraja kubwa sana as-salatu ala nabii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa leo nikaona niongeze kitu cha ziada kwa sababu umma nitakiwa uelekezwe huko. Leo niongeze kitu cha ziada na mimi binafsi nakifanya. Ukikiweza inshallah kifanye, usipokiweza inshallah nikabidhi mimi nitakifanya inshallah khair. Sasa ile ile salatu ala nabii ni kuoneshe mambo makubwa. Unapofika usiku, siku zote ni siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna siku ambazo zimeumbwa nuru kama siku ya Alhamis. Wiki ina siku nyingi, lakini siku ya Jumatatu ni siku adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alifunga. Ina mambo mengi Jumatatu. La mwanzo alizaliwa yeye, rehma na amani ziwe juu yake. La pili ndo siku rasmi alitumilizwa.
Lakini la tatu, wataalamu wanatuambia ndo Qur'ani ilishushwa siku hiyo, ile Iqra. Lakini siku hiyo hiyo pia ndo alokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo siku hii ili uipate inaingia magharibi. Kwa hiyo usiku wa Jumapili, yaumul ahad, ukisimama qiyamul laili, Jumatatu yako wewe unaingia siku kubwa sana, inahesabika umesimama qiyamul laili siku ya Jumatatu. Lakini siku nyingine bora ni siku ya Jumatano, kwa sababu Jumatano ndo Alhamisi yenyewe. Alhamisi ni siku maalumu ambayo ibada zetu za wiki nzima, wasair amali na matendo mbalimbali yanapandishwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tu'radu amalul ibad. Mimi huwa napenda pale Mwenyezi Mungu anaponiwafikisha kumuomba, basi ibada ya usiku nisiwe na uthla wala likizo. Lakini ile ibada ya hasa ambayo kwa mfano kama mimi hapa katika senta yangu, watu wanajua siku mbili ndo siku za mkesha hapa, wagonjwa, wahitaji wa dua. Kwa hiyo kila usiku wa Jumapili wanakuja na kila usiku wa Jumatano, yani Jumapili wakikusudia Jumatatu na Jumatano wakikusudia Alhamisi. Lakini ukweli wa mambo hapa ni kila siku qiyamul lail, isipokuwa siku hizi ndo siku kubwa, hasa hii siku ya Alhamisi. So ndo siku ambayo maombi yanapandishwa. Kwa hiyo la'alla Allahu khair, narju min Allahi kwamba siku hiyo dua ikajibiwa kwa haraka, kwa sababu ni siku hiyo hiyo. Mambo yanayofanyika na kuitumia salatu ala nabii na kuichanganya na baadhi ya vitu vitukufu kama baadhi ya ibada zifuatazo. Ibada ya mwanzo, ule usiku wa Jumatano, ndugu yangu mpenzi, kwanza kabisa jitahidi kulala kisunna. Omba dua zote za kulala, kisha utalala kama alivyolala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu omba na soma zile dua zote ambazo zimeelekezwa za kujikinga. Lakini kwa sababu siku hii utaka kukesha na Mtume, ni kushauri jambo moja. Ukiona liko sawa, inshallah lichukue. Ukiona haliko sawa, basi utaniachia mwenyewe. Usiku huu usilale isipokuwa usome Suratu Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukisoma hii Suratu Muhammad kwa mapenzi, tunataraji katika usingizi wako waweza pia ukamwota Mtume Muhammad, na usiku huo utakuwa ni usiku wa baraka, kwa sababu anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytan la yastati' an yatamathala bi, atakayeniona mimi katika ulalo wake, usingizi wake, basi atambue ni mimi, kwa sababu shetani mal'un hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasoma Suratu Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyiatihim wa aslaha balahum. Utaisoma hii sura mara moja yote, tia nia ya kumuona Mtume Muhammad. Mimi nilishawahi kutia nia juu ya sura hii, alhamdulillah, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Suratu Muhammad. Kisha usiku huo welala. Ukishalala usiku huo, kisha usiku sasa amka. Ukishaamka usiku, anza kuamka kuanzia saa 7, lakini theluthi ya mwisho kabisa itapendeza zaidi. Ukishaamka theluthi ya mwisho, anza kufanya amali zifuatazo. Anza kufanya amali zifuatazo. Amali ya mwanzo, hembu tia nia. Amali zote huzingatiwa kwa nia. Innamal a'malu binniyati, amali yoyote ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtume anasema si vinginevyo, kila mtu anacho alotilia nia. Kwa hiyo ile nia yako utapata hicho ulichonuia. Kwa hiyo anza kutia nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nanuiza dua yangu, nifanyie kadha, niondoshe kadha, nisaidie kadha, ninyanyue kadha, nifanyie hiki. Muombe Mwenyezi Mungu katika nia yako, tena nia ile iwe hadhiri kana kwamba Mwenyezi Mungu unazungumza uko pamoja naye. Ukishamaliza nia hiyo, anza kumuita Allah. Baada ya kutia nia, kisha ukatia na fatha, ukasema mfano dhambi zetu ziwe maghfuri, nia zetu ziwe makabuli, Mustafa sallallahu alayhi wasallama, al-Fatiha. Waweza ukasema hivyo. Pia waweza ukasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarju bihi al-qurab wa tuqla bihi al-hawaij bisirri al-Fatiha. Baada ya suratul Fatiha, jisomee kitabu kizima hichi cha Wasilatu Shafi. Ukishasoma kitabu cha Wasilatu Shafi, baada ya kuomba dua ya Wasilatu Shafi, chukua kitabu cha pili, Mashaf. Hii mashafu, fungua suratu Yasini usiku huo baada ya kulala. Ukifungua suratu Yasini, anza kuisoma Yasini yote nzima. Alafu kwa sababu unakusudia wepesi katika mambo, basi ukifika kila kituo kinachoelezea Mubin, basi hapo Mubin soma Alam Nashraha 10. Kwa hiyo utaanza bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, utakwenda nayo mpaka utafikia aya inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Basi ukishafika hapo Mubin, soma Alam Nashraha 10, bismillahir rahmanir rahim, alam nashraha laka sadraka. Ni njia tu fulani hivi ya kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi njia hii inarahisisha kwa siri ya Alam Nashraha. Kama vile vile ilikuwa ishu ni talaka, basi Mwenyezi Mungu atasimamisha vurugu hizo. Lakini kama ishu ni kufukuzwa kibaruani, basi utarudishwa insha Allah kibaruani. Ni idadi nyingi, lakini usichoke, ndo unatengeneza mambo. Lakini kama ilikuwa ishu ni kutafuta maisha, mali kwa njia za kheri havikatazwi, basi baada ya Alam Nashraha utasoma Surat Waqia moja. Kwa hiyo katika Mubin 7 utapata Waqia zako 7, lakini katika Alam Nashraha 10 kwa Mubin 7 utapata Alam Nashraha 70. Alam Nashraha 70. Ukishamaliza katika kitako chako hicho, ndugu yangu Muislamu, cha usiku huo, baada ya hapo utachukua idadi yako yoyote, kama ni tasbihi kama hii, utaanza kumsalia Mtume sasa. Lakini kabla hukumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, fanya adhkari hizi usiku huo. Adhkari ya mwanzo, kiri makosa yako kwa Mwenyezi Mungu. Adhkari hii ninayokupa ni toba kubwa, lakini mbali ya kuwa ni toba kubwa, pia inaokoa, pia inaleta kheri na inasababisha dua kukubaliwa. Kwa hiyo fanya yale mambo ambayo dua itakubaliwa. Nayo utaisoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utaifanya mara 110. Hii peke yake ni jambo kubwa, kwa sababu Nabii Allah Yunus haya mengine ninayokueleza hajafanya, yeye kafanya ili moja tu, lakini kupitia hili moja alimezwa katika samaki na Mungu akamtoa, Allah jalla jalal. Sasa wewe hujamezwa na samaki wala hujafikia matatizo hayo, kinachokusumbua ni ugali tu, ili usiibe, usiishi kwa kukopa. Bila shaka lako ni dogo. Sasa Mwenyezi Mungu kamjalia Sayyidina Yunus kwa lile kubwa, kwa nini wewe ili dogo asikujalie? Atakuwezesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaifanya hii mara 110. Ukishaifanya hiyo, jitahidi tena kutafuta urafiki na Allah kwa kutubia. Kwa hiyo lete toba nyingine kwa kusema hivi: Astaghfirullah alazim wa atubu ilaika, astaghfirullah alazim wa atubu ilaika. Hii utaifanya nayo mara 100. Baada ya hapo hujatosheka, tubia tena, tubia tena kwa kusema hivi: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Ifanye mara 100, ina fadhila kubwa nayo. Ukishafanya hivyo bado hujamaliza, endelea na adhkari sasa zile za kuzidi kugonga hodi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhkari yenyewe ni kubwa hii, na Allah anaipenda, na hapo unaanza kumpendezesha Allah, unaanza kuwa rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni maneno mepesi. Mtume anasema useme hivi: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Haya maneno ukiyasema mara 100, hata ungekuwa una kontena la madhambi mpaka zinajaza bahari au kama povu la bahari, basi madhambi yote haya yataondoka. Kwa hiyo abshir, tia nia kwamba nikimaliza huu uradi mida mkasema Mtume, sasa hapa mimi sina dhambi. Sasa ikiwa huna dhambi, wewe na Allah mkoje hapo? Tayari ushaingia katika daraja la uwali. Fanya adhkari nyingine kubwa yake sasa, ili uzidi kujisogeza usiku huo kwa Allah. Adhkari yenyewe inasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii unaifanya mara 100. Yani ukiifanya mara 100 ni sawasawa umeacha huru watumwa 10. Lakini ukiifanya mara 100, thawabu ulizozipata, ujira uliopata, daraja uliopanda, Mtume anasema hakuna zaidi yako. Hakuna kwa siku hiyo atakayekuzidi, labda yule ambaye atakayefanya zaidi yako. Kwa hiyo ukishaifanya hivi tayari umejisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu au la mwisho, unajumuisha adhkari hizi. Unasema hivi: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahil azim. Hiyo moja hiyo. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Nayo hii unaisoma mara 100 ndani ya usiku wako huo. Ukiwa umeshaifanya mara 100 ndani ya usiku, tasbihi yako ya mwisho sasa, tasbihi yako ya mwisho ni kama ifuatavyo. Unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapa mswalie mara 1440. Pumzi ikiwepo msalie mara 1575. Utaona asubuhi ya maajabu kweli kweli siku hiyo. Sala yako igawanye sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo katika hizi 1100 na kitu, sala za mwanzo piga 100 zile mwenyewe alizotufundisha, alizozisema Mtume. Kwa hiyo utaanza hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii utaipiga mara 100. Ukishaisoma hiyo mara 100, soma sala ya Mtume ya aina ya pili. Sala ya Mtume ya aina ya pili nayo ifanye mara 100, na hii ni salatu naria. Hii ni sala kubwa, ni sala njema. Sema hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hiyo moja. Unakuja ya pili unaifanya mara 100, jumla tumepata 200. Unakuja sala ya tatu ya kuondosha maradhi na ghumumi, Unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Hiyo moja. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Hiyo nayo unaifanya mara 100. Hapo tumepata 300. Zilizobakia sasa, ili kusahilisha, utazimalizia mpaka upate 1400 na kitu. Hizi utasoma zilizokuwa fupi, utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hizi unaenda nazo mpaka unakamilisha idadi ya 1440. Hapo wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, hapo fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Hapo utakuwa umepata maiyatullah, umesogea karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wala dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ama dhikri ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo utakuwa umeingia katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, utakuwa hapo kwa adhkari hizi huna madhambi ndani yake, za toba zimo, za kujitakasa na shirki zimo. Kwa hiyo hapo utakuwa kana kwamba umezaliwa upya. Hapo sasa Mwenyezi Mungu anakusikiliza, unataka nini? Wa ila rabbika farghab, na wewe kwa Mola wako hapo sasa jitupe, jitupe, zidisha juhudi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafanya yote haya mpaka Sayyidatuna Aisha akasema, ya Rasulullah, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe ushasamehewa, lima tasnau hadha, unaendelea swali namna hii mpaka wavimba. Akasema afala tuhibbu an akuna abdan shakura, huku ndo kushukuru kwenyewe mmepewa. Ila rabbika farghab, kwa Mungu nitenge muda nijisogeze hapo, na wewe uwe dawabin fil ibada, muogeleaji katika ibada. Sasa baada ya kuwa ushaleta toba, huna madhambi, nataka nikufundishe jambo muhimu sana. Wewe hujui kuomba, mimi na wewe hatujui kuomba. Sasa ili ufanikiwe, kwanza kabisa jifunze kwa wale ambao wanajua kuomba. Manabii wanajua kuomba sana. Mfano, mtizame Nabii Allah Ibrahim, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Angalia lugha hizi, wa idha maridtu, hakusema wa idha amradhani, hakusema Mungu akintia maradhi ataniponya. Hizi ni lugha za fasaha sana. Yani anasema wa idha maridtu, dhamiri hii inaonesha utafikiri madhambi hayatokani kwa Mungu. Yani anamaanisha kwamba nikifanya madhambi kwa mabala yangu yeye atanipa shifa. Hasemi Mungu akiniteleze, akinipa maradhi. Ina maana kile kitu kibaya kama hakitoki na kadari ya Allah. Kwa hiyo kutokamana na watu kama hawa, zile ndimi zao. Sasa kuna vitabu vingi, kuna Maslakul Karibe, hivi vyote ni vitabu, Taibul Asma, vyote ni vitabu, lakini kuna kitabu kinaitwa Adhiyatul Mukhtara li Shahr Ramadhana Almubaraka. Kitabu hiki kina dua maathura. Kitabu hiki kina dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ulimi wake ameziomba. Ni dua nyingi kweli kweli. Na hizi dua zilivyopangiliwa kwenye kitabu hiki ni kila siku moja ya Ramadhani, kwa sababu wameona Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, lakini wewe unakisoma kwa usiku huo mzima. Kwa hiyo ndani yake kila dua uliofikiria wewe inayotokamana na matatizo yako utaikuta humu, na utakuwa umeomba kitaalamu, na utakuwa ni sawa umenakili tu maneno ya Mtume. Mwanzo wake kuna dua muhimu sana kwa ajili ya wazazi. Shekhe ameweka kuna dua muhimu kweli kweli, utaisoma hii dua nzima kwa ajili ya wazazi. Lakini mbali ya hivyo kimemwaga sasa madua mbalimbali. Kwa hiyo kama unamuombea mtu utakuwa ushamwombea sana. Kama unajiombea mwenyewe utakuwa umeomba vile ipasavyo kisawasawa. Kwa hiyo hizi dua zote ni maathura, hizi zote hizi ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameziomba, na ni dua ndani yake zinaadhimisha azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Yani ni dua zenye lugha iliyotimia, huwezi kuikoroga hapa lugha. Maanake waweza ukaomba jambo kumbe watusi. Imamu Shafi siku hizo wakati ya umwa, alikuja mwanamke mmoja akamwambia Imamu Shafi, Allahu yushfiaka, Allahu yushfiaka. Alitaka aseme Allahu yashfiaka, akasema Allahu yushfiaka. Maana yake Mungu akuue hasa we Imamu Shafi, wakati anaumwa ni mgonjwa. Imamu Shafi kwa sababu anajua vizuri lugha asema Allahumma biqalbiha wala bilisaniha, kubali dua ya moyo wake, usikubali dua ya ulimi wake. Najua anataka kuniombea Mungu, lakini ndo ananiapiza tu kwa sababu ya lugha hajui. Sasa waweza ukaomba kumbe wajiombea balaa. Lakini wanazuoni waliopita wanajua tawadhu. Yuko mmoja anatoka katika kabila la Adi kule Maka, alikuwa akisimama usiku mpaka akapewa jina hilo. Aliomba dua nyingi sana. Miongoni mwa dua zake akasema, fa in kana la yarjuka illa muhsinu, ikiwa hawakuombi kwako isipokuwa wema watupu, faman dha alladhi yarhamu almujrimu, atakayemrehemu mtenda dhambi kama mimi yupi? Alafu akasema, ya Rabbi, mimi usiku huu sikuombi pepo. Angalia maneno hayo, angalia wali minal awliya Allah, ya Rabbi, mimi sikuombi pepo kwa sababu sijafikia daraja la kukuomba pepo mimi. Angalia watu hawa, hiyo daraja ya kukuomba pepo mimi sina, isipokuwa ninakuambia tu Allahumma ajirni minan nar, mi moto siuwezi, pepo sikuombi make bado sijafikia daraja hiyo, lakini nakuambia mi moto siuwezi. Allah. Na kati ni mtu amepitiliza katika uwalii, wana njia ya kumtongoza vyema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukishamaliza hichi kitabu hichi sasa, la haula wala quwwata, hichi kitabu kikimaliza tutakuwa tumefunga adhkari na dua. Sasa tunaelekea ibada yetu ya usiku. Baada ya adhkari hizi za usiku, ndugu yangu mpenzi ambaye salatu ala nabii ilikuletea majibu, naona ili uzidi kuniombea Mungu ni kuongezee na hili. Na kwa kweli mimi kama mimi Uthman Maiko Kupaza, basi ujanja wangu wote ni hapa. Ujanja wangu wote na mambo yangu yote ni kukimbilia hapa. Na hapa hii ni zawadi. Sala za usiku tunazo nyingi sana. Leo tuanze na hii salatul haja, sala ya maombi. Mwaka wa 10 kuelekea 11, hapa nyuma miaka ya Maka 13 kulikuwa hakuna amri yoyote. Aya zilizokuwa zikishuka 86 zilikuwa ni za fadhail, za fadhla, lakini aya za sheria zilianza kushuka Madina. Miongoni mwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 Usri an-Nabii alipelekwa safari ya Isra na Miraj, akarudi na zawadi ya as-sala. Maana as-sala hiya alwasila baina al-abdi wa rabbih jalla jalalu. Maana ya sala ni mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Ilivyokuja ibada ya sala, tarehe zinatuambia Waislamu Madina walipika, walishangilia, walifurahi. Watu wakauliza, kulikoni Waislamu wamepatwa na jambo gani zuri? Wakajibiwa kwamba Waislamu leo wameletewa funguo na mtume wao kutoka mbinguni za kuchuma na kuchukua chochote wanachokitaka katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameletewa ibada ya maombi ya sala, yani kumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ilikuwa zamani za kale, ili uombe mpaka uende kwa nabii akueleze, akuombee. Na mpaka leo kuna manabii wa uongo wanatawala na wanakufurisha watu, manabii wa uongo kwamba wao ni manabii na wanaombea watu. Lakini Muislamu hakatazwi mawali kumuombea, lakini sio kama kuitakidi kwamba sijui unabii. Pia Muislamu ajue kujiombea mwenyewe, kwa So addu'a huwa al-ibada, maombi ni ibada, miongoni mwayo hata sala ni sehemu kuu ya maombi. Sasa ndugu yangu mtizamaji, sala hii ya maombi, ili na wewe uweze kuchuma katika hazina ya Allah, unatia nia ya salatul haja, nawaitu usalli sunnatal haja. Unaweza ukatia nia hiyo, lakini muhimu ni kutia moyoni tu kwamba hivi sasa nasali sala ya maombi, kisha utahirimia takbira Allahu akbar. Inapendeza ukapunguza taa hata kukawa na giza zaidi, ili kupata ile khushui yake. Kukiwa na giza, khushui yake ni kubwa, lakini pia giza lina baraka yake. Ndio maana sala ya usiku ni kubwa, na Mtume ambiwa kumil laila, swali usiku, tena wanasu niyam, lakini giza asilia yake ni peponi. Kwa hiyo kisha kuwa umekabir hapa, fungua na dua ifititahi, dua ya kufungulia sala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu, hivyo mpaka mwisho. Kisha fungua na suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho wala dhalin. Kisha fungua na sura ya pili, suratul Allahu liman hamida, anza rabbana lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in. Omba haswa zile zote kwa urefu ambazo tumepewa katika vitabu vya fiqh. Kisha nenda rukuu, wala tabruku kama yabraku al-ba'ir, anza mikono, usianze magoti, ukaa kama ngamia ili Mungu apende tu. Allahu akbar. Unakwenda mpaka kusujudu. Ukiwa umesujudu, omba Allahumma subhana rabbiyal a'la bihamdi mara tatu, alafu sema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu wa sawwarahu. Ukishamaliza hapo, njoo kidogo jalsatan khafifa, kaa kidogo hapa baada ya sijda, anza rabbi ighfirli warhamni waafini wahdini wasaddidni, yote haya omba. Kisha sujudu kwa mara ya pili. Ukisha sujudu mara ya pili, unarudi tena usiku mkubwa huo kimya. Hapo itakuwa inapata saa 10. Hapo inapata saa 10. Unakuja rakaa ya pili. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah mpaka wala dhalin. Amin, amin. Kisha sura ya pili yenye siri kubwa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad. Si kwamba zinasomwa tu ovyo ovyo, hii ndo pahala pake katika salatul haja. Suratu Ikhlas ni sura pekee yake iliyochukua tauhidi kwa ukamilifu wake biakmalihi ndani ya Qur'an, na fadhila yake ukisoma mara tatu tu sawa umehitimisha msafu mzima. Ni sura kubwa sana hii, isome hapa, alafu inakusudia haja pale unaposema Allahu Samadu, Allahu as-Samadun, yeye ndo anayekusudiwa kwa haja zote. Wewe una haja zako hapa za dunia na akhera, ndio maana umesimama hapa mbele yake. Sasa maneno haya unayasoma huku unaleta migration mutayaqan, kana kwamba Allah unamuona au anakuona na anakusikia mia ala mia. Allahu Samad. Kwa nini mchozi usikutoke? Kumwomba Mungu kuna daraja yake, hata balagha ya'malun. Kisha rukuu tena, fanya kama mwanzo itidili, alafu ukimaliza sujudu tena. Ukisha sujudu tena, njoo hapa jalsatan khafifa tena, iftirash khairun min tarabbu, yani utakaa hivi tunsabu yumna hivi kama sharti za sala zilivyo. Halafu baada hapo sujudu tena. Ukisujudu tena njoo atashahudi. Utakaa vizuri tashahudi, eh? Utakaa vizuri hivi Mtume alivyokuwa akifanya hivi, sawa eh? Halafu ukiwa umekaa tashahudi, attahiyatu Almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, mpaka unafikia steji unashuhudisha na kidole chako umenyosha sawa sawa. Ukishamaliza hapo na sala ya Mtume kama ilivyo sala, toa salamu, assalamu alaikum warahmatullah. Lazima utoe salamu, assalamu alaikum warahmatullah, kwa sababu tahrimu hatakbir wa tahlilu hataslim. Kufungua sala takbira, kuihalalisha kwamba nishamaliza sala, siko ndani ya sala, ni salamu kulia na kushoto. Ukimaliza salamu, nisikilize vizuri, kaa kikao cha atarabu, sawa, kama ni iftirashi haya, kaa kikao hiki tunaita mkao wa mashekh. Nyanyua mikono hivi, halafu omba dua hii mara tatu. Anza hivi: alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin. Kwanza mhimidi Allah wathna alaihi, msifu, kisha msalie Mtume mwanzo wa dua na mwisho wa dua. Sababu dua bila kuhimidiwa Allah na kusaliwa Mtume haipandishwi. Kisha omba dua ambayo kuna dua nyingi Mtume alikuwa akiziomba, kana yuhibbu aljawami' min ad-dua, dua nyingi nzuri nzuri, lakini dua yake kubwa alokuwa anaipenda mara kwa mara ni hii. Kwa hiyo iombe mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil, mambo yako yenyewe yanaweza yakamalizika hapa hapa tu kwa dua hii. Mara tatu iombe, na iwe tabia yako kuiomba sana dua hii. Watu wanaona kama imezoeleka masikioni, hawajui fadhila yake. Na ya mambo yote yanayoendelea mazuri mazuri duniani ni hizi dua zinaombwa sana misikitini humo. Kisha ukishamaliza dua hiyo mara tatu, naomba usujudu tena. Nisikilize kwa umakini sana. Naomba usujudu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, hadhihi sala la tuslahu an kalami nnas innaha bitasbihi watahlili watakbir. Sala haijengwi na maneno ya watu. Ndani ya sala usiseme maneno mengine, sala inaharibika. Hata mtu akikosea kuna maneno yake, tasbihi lirijali subhanallah, wa tasfiku linnisa, wanawake watapiga kofi. Lakini hapa si ushatoa salamu, hauko ndani ya sala. Lakini laqad nuhiyitu, Mtume anasema hakika tumekatazwa au nimekatazwa. Sawa, alichokatazwa Mtume hapa, nataka twende sijida, lakini tushatoka nje ya sala. Maana mwingine ataona vibaya, atasema swala gani hiyo unaongea ndani yake? Sawa eh? Na ukitazama katika baadhi ya masaili wafaa kuomba utakaloliomba. Sasa hapa ukienda katika sijida, omba chochote. Mtume anasema kinachomkurubisha mja karibu na Mungu zaidi ni katika sijida. Kwa hiyo hapo akasema mwenyewe akthiru dua, zidisheni sana maombi. Hapa ndo pa kuzidisha, na mchozi uje hapa sasa. Kilichokatazwa hapa kwenye sijida, Mtume amekatazwa kusoma Qur'ani hapo, sawa? Qur'ani hapo na kwenye rukuu hapo hapasomwi, isipokuwa dua zitaombwa kama dua. Kwa hiyo utasujudu Allahu akbar. Ukisujudu utatulizana huku umepunguza taa zako. Utaomba kwanza dua maathura, zile ulizozihifadhi kichwani zote utaziomba. La ilaha illa huwa alhalimul karim. Kuna dua zilizotetemesha mbingu na ardhi, mfano wake hii la ilaha illa Allahu alhalimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Sawa, zinaenda mpaka nasaluka mujibati rahmatika wa mpaka mwisho, mpaka Mtume akasema Allahumma ashku ilaika idhaafu quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu. Dua hizi ni nzito nzito ambazo Mtume aliziomba, fasaqatahumul jabal, yakatingishika mamilima yaliyokuwepo katika nchi ile, nchi ya Taif. Dua hizi anza nazo. Halafu dua ya pili, mtu mmoja alikuwa na dhiki na madeni mengi, anadaiwa. Mtume akamfundisha dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl, mpaka madeni yakamuondokea. Kwa hiyo dua hii inaondosha ufukara wote. Iombe hii dua hii. Ukishaomba dua zote, omba zile dua waloomba manabii.
Ya mwanzo sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hiyo ni dua ya Sayyidina Yunus. Ya pili, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii ni dua ya Sayyidina Zakaria, iombe hapa. Rabbi anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Hii ni dua ya Sayyidina Ayubu, sehemu yake ndo hii hapa. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, dua ya Sayyidina Musa wakati anakwenda Madian, dua hii akafunguliwa kila kitu, iombe hapa sehemu hii hapa. Rabbi anni maghlubun fantasir, mzee Nuhu dua nzito hii, Mungu akamfungulia. Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Hii dua ya Sayyidina Adamu iombe hapo, Mungu atakupa kama alivyompa yeye. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan muslima. Wa hivyo warina manasikana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi anni askantu min dhurriyyati. Hizi zote za baba yetu Ibrahim ziombe. Wa alhiqni ma'as salihin, dua za kina Sayyidina Yusuf zote hizi ziombe. Hizi dua hizi ziombe, na ziombe dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukishamaliza kuomba dua hizo, ndugu yangu mpenzi, omba sasa dua zako za Kiswahili unazozijua. Sheikh Omar na Saimu anandai, Sheikh Saimu nimegombana naye tuelewane, na kesi mahakamani, ya Rabbi, mke wangu ataka kuniacha, aomba talaka. Kuna mtu nitaka kumuoa hantaki kwa sababu mimi sina hela na mimi nampenda. Ya Rabbi, ya Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati. Ya Rabbi, mimi mvivu kuswali, nidumishe hii sala, nipeleke Maka, nipe uwezo nitoe zaka. Hapa lia sana kwa uchungu, lia sana kwa huzuni kwamba Mwenyezi Mungu tayari yote niliyoyafanya usiniitikie Mungu. Kama mimi nimefanya madhambi makubwa, basi mbona msamaha wako ni mpana kuliko dhambi zangu? Na kama umenikasirikia, mbona rehema yako inashinda ghadhabu zako? Ni muombe nani ya Rabbi? Na kuelekea wewe, basi muombe Mwenyezi Mungu sana. Au kama unafanya dua ya mtu, omba hivyo, omba hivyo. Wallahi jambo kubwa sana litatokea. Kisha ukishatoka kwa sijida, umelia, umehuzunika, umesikitika kwa maombi, dhaifu, mahini, mutakhashian, mwenye kujidhalilisha baina yadillah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha amka zako katika sala yetu hii. Kisha usiku huo huo tizama hata kwa dirisha la nyumba yako au mazingira kama yanaruhusu, toka nje. Alafu ukishatoka nje, ndugu yangu, itizame mbingu ya Mwenyezi Mungu, nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane. Anza tena kulia kilio kikubwa, muombe Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akimwomba Allah analia. Usiombe dua fupi fupi, muombe Mwenyezi Mungu. Hii ni ibada. Mwenyezi Mungu nifungulie kadha, Mwenyezi Mungu nipe kadha, mtengenezee fulani mambo yake kadha. Kisha ukishafanya hivyo, swali witri yako, maliza na salatul fajri. Asubuhi yake amka na saumu. Ukishaamka na saumu, isipite hivi hivi, fanya kafaratun, fanya kurbanun, fanya as-sadaqa tafaulin, fanya dua sasa ya kivitendo. Hii imekuwa dua ya kimaneno, malizia na dua ya kivitendo, kwa sababu jambo hili ni wajib, limekuja kwa nasu ya Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar. Muhammad, tumekupa kisima cha Kauthar sallallahu alaihi wasallam, tumekupa kheri nyingi. Fasalli li rabbika, hebu swali, omba kwa ajili ya Mola wako. Si ndio umetoka kuomba? Alafu kuna kitu cha ziada, wanhar, wanhar, halafu chinja mnyama, fanya kichinjo. Ni ibada kubwa. Yani Mwenyezi Mungu alikuwa akiongelea statement ya mambo mengine, lakini umuhimu baada ya dua hii, unaona tumeipata hapa katika nasi ya Qur'ani, sala tumeipata na kichinjo tumeipata. Tena ukifanya hivyo, inna shani'aka huwal abtar, atakaye kukubughudhi wewe, atakaye kukuhusudu wewe, atakaye kukuangia wewe, atakaye kukumaliza wewe, Atakatikiwa na kheri zote, Allah anakukinga. Kwa hiyo unaamka asubuhi unachinja mnyama, hasatan kama mnyama mwenye siri kubwa. Kondoo ana siri kubwa. Sina muda wa kumfafanua kondoo, lakini hebu tuone mfano wa kichinjo, make watu huelewa kwa mifano, kisha baada ya hapo tutakoma hapo. Baada ya kuyasema hayo, ndugu yangu mpenzi, tuje kwenye kichinjo, halafu pia nikupe details zetu hapo hapo kwenye kichinjo. Wajazakumullahu khairi. Yalla mai. Naam. Tuendelee tena. Ndugu yangu Muislamu, baada ya dua zetu zile za qiyamul lail, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinachotakiwa usiwe bakhili. Tafuta 100,000 yako, 200,000 yako, nenda sehemu ya machungio, nunua mnyama kondoo kama huyu. Nunua mnyama kondoo kama huyu. Na mnyama kama huyu awe mnene, asiwe mgonjwa, asiwe ni mnyama anaila kwamba jicho lake moja bovu, asiwe ni mnyama mguu mmoja umevunjika. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapokei isipokuwa vitu vizuri. Watu sehemu ya kujitolea, hata akitoa vyakula hutoa maharage yalooza kwamba anatoa msaada. Mungu hapokei vitu hivi. Alikataa sadaka Sayyidina Qabil kwa sababu alimpa Mwenyezi Mungu mazao yalooza. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akitoa sadaka za pesa dirham, akizitia aturi. Akaulizwa, limadha tumasikina dirhama, kwa nini unazipaka perfume? Akisema, innani adha'u fi yadillahi qabla yadi sail, so mimi naweka mkononi mwa Allah kabla ya kumpa maskini, angalau Mwenyezi Mungu azipokee zikiwa zinanukia nukia. Tafuta mnyama mzuri, una uwezo wa ng'ombe, chukua ng'ombe mzuri, yani kile kitu kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na wewe tafuta vitu vizuri. Hapa sisi tunafanya kweli kwa faida ya mambo matatu. Kwanza, watu wajue dua zinafanywa hivi, hapa kwetu zinafanywa kama hivi. Lakini jambo la pili, iwe ni masomo duniani, watu watekeleze ibada hizi na wasione kwamba jambo la kuchinja halina maana. Tena kama inawezekana, chinja mwenyewe. Sayyidina Ibrahimu alikuwa akichinja mwenyewe. Wewe una ubosi gani mpaka usitekeleze ibada hii? Ichinje mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna ya kuchinja, akasema fa idha qataltum, kama imebidi mtu kitu kuuliwa, fa ahsinu alqitla, fa ahsinu alqitlatan, kiuliwe vizuri. Huyu tutamuua sasa hivi, lakini tunamchinja, hatumuui. Mtume asema fa idha dhabahtum, mkitaka kuchinja, fa ahsinu dhibha, achinjwe vizuri huyu, asichinjwe kinyama. Miongoni mwa kuchinjwa vizuri, unaona kaelekea huko na mimi nimeelekea huko, kwa sababu nimeshika sikinan liajiriaha, kisu ambacho kitamuumiza. Kwa hiyo hichi kisu, japo huyu ni mnyama hajui ni nini, na ili Mwenyezi Mungu aikubali dua yangu, lazima nikifiche, nsimuoneshe huyu mnyama. Na ndio maana tuliona pahala pagumu tena pazito tena pakuliza, mzee Nabii Allah Ibrahim alivyomwambia mwanae, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kampa live kabisa, mimi nataka nikuchinje. Na kisu anakiona, ufikiri aliona uchungu kiasi gani? Lakini yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajr, kwa sababu wale wana roho za kimanabii, alikuwa ataka baba tu amshirikishe mwanaye kupata thawabu, aone ule ukubaliji wake, naye akisema ya abati fa'al bima tu'maru satajiduni inshallahu minas sabirin, ay minal mutahammalin, mimi nitakuwa tayari kuvumilia. Sasa kutokana na kitendo hicho hakuchinjwa, ilichinjwa kondoo. Kondoo ndo huyu afanyiwe hisani, usimuoneshe kisu. Na Mtume anasema si kondoo si kuku, utakapomchinja Kile kiungo kimoja angalau miguu yake iachiwe ipigepige, liyastarih dhabihatahu, astareheshwe achinjwaye. Na maneno haya Mtume aliyasema baada ya ngamia mmoja alivyokuja akasema, ya Rasulallah, watu wangu hawanipi chakula cha kutosha, lakini mbali ya hivyo wananibebesha mizigo si saizi yangu na wananipiga. Mtume akasema, iteni watoto wa mzee fulani. Akaambia, kwa nini mnamdhulumu huyu mnyama? Asema Mtume, basi samahani, haturudi tena. Ndani ya nyoyo zao akasema, yani tukitoka hapa tunaenda piga kisu cha tumbo kufilia mbali tuchinje. Ametuaibisha kwa Mtume kwa sababu yaalamu ma fi nafsi, anajua yalokuwemo rohoni mwa watu. Pale pale akawaambia, mkichinja fa ahsinu dhiba, achinjwe vizuri huyo. Kwa hiyo kisu kwanza kiwe makali, alafu mwelekeze kibla, alafu tia nia, alafu mnyweshe maji kama unavyoona maji haya. Usimchinje mnyama akiwa ana njaa, amechoka. Mnyweshe maji mnyama, mwelekeze kibla, tia nia, Mwenyezi Mungu, chinjo langu nifanyie kadha wa kadhaa. Mfano wake ni kama hivi. Hebu tumchinje huyu mnyama kwa ajili ya kukamilisha dua yetu ya usiku. Mwelekeze kibla mnyama, mwelekeze kibla Ustadhi Isa na kofia yako vizuri sana. Haya, akishachinjwa ataachiwa mguu mmoja. Ficha kisu chake mnyama wetu huyu. Ya Arhamar Rahimin, tuondoshee matatizo kutokamana na kichinjo hiki. Ya Arhamar Rahimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bas, msichukue damu sasa. Alhamdulillah. Mwachie mguu mmoja. Mwachie. Mwachie mguu mmoja astarehe. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapo tumekoma. Mtu yoyote anafaa kuombewa dua, mtu yoyote, na ili dua si wala sina lengo la kuharibu majambo ya watu, kwamba mtu dua kaambiwa sijui milioni 4, 5, 6. Inshallah kheri, wanaofanya hivyo watakuwa pengine ni wajuzi kuliko sisi, lakini hapa sisi tulivyo, dua yetu kama hii ili ipate baraka yake, kama mtu ataka kuombewa dua, basi isiwe na mapatano, kwa sababu sio biashara, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ana mizunguko mingi, waweza ukamuomba asikupe kile kile ulichokiomba, akakupa kwa njia nyingine, lakini ni kawaida yake kujibu dua, na hakuna fursa ya kusema hii ni 100%. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna baadhi ya dua aliziomba na hazijakubalika. Aliomba mambo matatu Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Aliomba huu umma wake usitawaliwe na adui dhalim, ikatiki. Aliomba umma wake usife na njaa, ikatiki. Akaomba umma wake wasiikhtilafiane, wasizuzane, wasipishane, halikutiki. Ndio maana nasema ikhtilafu ni rehma. Sasa ikiwa Sheikh Saimu Mtume dua hii haikupita, wewe una uhodari gani kumhakikishia mtu 100% kun fayakun? Wewe umekuaje? Wako watu tumemwombea dua ile ile ikapita kwa 100% na akashukuru, na mwingine dua ile ile haikupita. Mfano nikikupa kisa, zamani wakati nipo Kiwalani, alikuja mtu mmoja yahe, akanambia, shekhe, naomba uniombee dua usiku shekhe, nimefukuzwa, kuna fitna kazini. Aliniambia hivi. Tena alikuwa yupo kwenye shirika ama yupo serikalini. Alivyokuja bwana, mimi usiku nikagaragara, tukamlilia Allah, ya Rabbi, kwa imani, yani kwa imani hatari. Na alhamdulillah, shekhe, nitoe ngapi? Nikamwambia a, sio utoe ngapi, utakachojaliwa. Utakachojaliwa, kama utakatufanye na vichinjo, we mwenyewe utajiongeza. Kichinjo mi sina, kichinjo mi sina. Yule bwana Akatoa 400,000. Kipindi hicho naona nyingi, 400,000. Basi usiku nilisimama kwa imani, kanitaka dua. Mimi mwenyewe napenda, yani uko kusimama napenda kuliko hata hizo 400,000, kwa sababu huwezi kumwombea mtu wewe ukose. Yani ukimwombea mtu na wewe unapata. Zama za Nabii Musa mmoja aliuliza, hebu niulizieni Nabii Musa, hivi nilivyotenda ibada nitalipwa kiasi gani cha kheri? Akaambiwa, umefanya, umevurunda, we moja kwa moja motoni. Akasema, hivi nilivyofanya ibada hivi motoni, je, wale walevi wazinzi watakuwa na moto kiasi gani? Sasa mwambie Mungu aniingize mimi huko motoni, afu anifanye mpana mnene ili watu wengine wanusurike wasiungue. Basi Musa kusema hivyo, Allahu Karim asema basi mwambie nimeshamsamehe madhambi yake, atakwenda peponi kwa sababu ya kufikiria wengine. Kwa hiyo ukimwombea mtu hivyo hivyo, ukimwombea balaa itaanza kwako, ukimwombea hidaya utaanza kupata wewe, ukimwombea kheri. Tukasimama, nikasimama enzi hizo niko peke yangu mpaka nikalia. Yule bwana anambia, shekhe, mambo mazuri, kesho siende kazini, ilikuwa fitna fitna. Kafukuzwa kabisa baada ile dua. Alipokuja nyumbani, shekhe, ndio umefanya nini? Hebu niambie. Nikamwambia vipi? Afadhali hata tusingeomba. Nimefukuzwa kabisa, analia. Nitailisha vipi familia mimi? Nikamwambia shekhe, mimi naweza nikasema wallahi hiyo dua jana ndio ilosababisha ufukuzwe. Na mimi naamini hivyo. Ila sijaomba dua jambo baya. Nilikuombea kheri, isipokuwa dua ina tabia ya kusachi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri nyingi. Kama hicho kitu unachokiomba hakina kheri na wewe, Mungu ashapima maslahi yako bro. Kwa nini akupe na kati tumemuomba? Kama utanisikiliza mimi, wewe fanya subira. Wewe fanya subira, kuna bonge la neema linakuja. Yaani unapoona pale ambapo utoki, ujue ndo pakutokea. Pale unapoona sababu ya hilaki na matatizo, basi hapo ndo Mungu anafungua. La yatahawwala al-ahwal, la yatahammala al-ahwal illa bila amali saliha. Mambo hayatatuki ila kwa dua, na dua inabadilisha kadari za Allah. Hapo kulikuwa kuna janga, sasa Mungu ataka kupe cheo. Akakaa nyumbani 1 week, kaishiwa mpaka hela ya kula. Nikamwambia wacha tu turudie, lakini ile dua tushaomba vile tulivyoamrishwa. Yule bwana akaitwa kazini akhe. Alivyoitwa kazini, wale walomfitini au ofisi nzima kule kazini kukatokea wizi wa mabilioni. Watu wote walioko ofisini hakuna hata mmoja alosalimika, wote wamepewa kesi za jinai, wamefungwa, wamefilisiwa maisha yao. Alafu yeye akafuatwa akaambiwa, weye ulivyochunguzwa wewe ndio ulikuwa mwema, ila wale wenzio uwezi. Sasa wewe ulikuwa huibi, unawekea gozigozi, ndio maana walikuwa wanakuletea fitna, lakini wewe ndo mzima na tunakufanya manager sasa hivi, mshahara wako tunakulipa mara mbili na masurufu ya kukuweka benchi. Kaja akaniongezea 600,000. Ambia shekhe, nimepanda cheo. Alipokuja kwa dua alikuwa amevaa kanzu, alipopata kazi kaja na suti yake na tai. Nikamwambia vaa ile kanzu sasa ukija kushukuru kwa shekhe. Bwana wewe hatari kweli kwa dua. Nikamwambia sio hatari. Allah laqad fa'ala wa yaf'al wa sayaf'al la yaqau wa yaqau wa sayaqau illa min amrihi qadirun muqtadirun. Mwenyezi Mungu haliwi, halijawa, haliwi na halitokuwa illa biiradatihi, illa bimashiatihi. Inshallah khairi, fanyeni hayo nilokuambieni ndugu zangu, hata nami yananisaidia. Kwa hiyo mwongozo wa mwanzo, instruction, fanyeni wenyewe. Yule ambaye anaona nkibarua, basi inshallah aje tumwombee Mungu, usipate tabu. Hii picha ya Sheikh Uthman Michael utaiona mbele yako. Hizi zote ni namba zangu 10, hakuna zaidi ya hizi. Hizi namba zote hizi Uthman Michael kwa ukubwa wake hivi na kwa ukubwa wake namba zingine hivi, karibia mitandao yote ya Tanzania tunayo, na makameramani wetu pia watazipitisha namba hapa. Kuna online nyingi hapa.
Iko yenyewe ya Othman Michael Online TV iko hapo, lakini iko Babdeo Online TV, iko Darasa Online TV, iko Umar Bakari Online TV, Adelinki Online TV, Saimgwao Online TV, Al Kheri Online TV, Qiblatain Online TV, zote zimekusanyika hapa zikichukua jambo la ibada ili kulipeleka duniani. Lakini pia Othman Michael Online TV nayo usisahau kusubscribe ili kupata vipindi endelevu inshallah kheri. Mfano kama leo nilipanga kutoa vipindi vinne, lakini hichi kimoja chenyewe nilikuwa najua ni cha dakika 5, lakini kimechukua masaa mengi sana. Wacha tukomee hiki, alafu tutaweka kipindi kifuatacho cha dakika 5. Kwa hiyo baada ya video hii inshallah kuna nyingine itakuja, otherwise zingine aliyami tali, masiku yajayo tutaendeleza inshallah istimrarati wa durusi zetu hizi. Karibuni sana, tupo Tanzania, Dar es Salaam. Akhikum fillah Othman Michael, na kupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri sina nilichobakiza ila kwa kukumbieni tu inshallah, wa ila liqa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.